Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azifanye darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika ummati Muhammad, hasa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakipiga simu na kuniuliza, shekhe, hebu tupe sura ambayo ukiisoma sura hii basi inafungua milango wa riziki, ukiisoma sura hii inafungua milango wa baraka, ukiisoma sura hii inafungua milango wa kheri, ukiisoma sura hii inafungua neema za hapa duniani. Inshallah mimi nikasema nitoe sura hii faida zake, kwa sababu mimi nimeshaitumia na nimeshaona faida na fadhila kubwa sana ambazo zinapatikana katika sura hii. Wallahi wabillahi watallah, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiitumia sura hii kila siku, basi inshallah riziki zako zitafunguka. Sura gani? Idha waka'atil waqi'a, Suratul Waqi'a. Mtume Muhammad anasema Suratul Waqi'a, Suratul Ghina. Hii Suratul Waqi'a ni sura ya utajiri. Ukisikia Suratul Waqi'a maana yake ni sura ya utajiri. Ukiisoma sura hii kila siku kabla alfajiri pale, yani adhana pili, yani adhana ya kwanza ya alfajiri, adhana ya kwanza ya alfajiri, ukiisoma Suratul Waqi'a pale mara saba, kisha kwa dua yako yoyote Allah akupe, basi anakupa. Narudia tena, baada ya salatul fajiri pale ukiisoma Suratul Waqi'a mara saba, kisha ukaomba dua yako yoyote, Allah anakupa insha Allah. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa kuanzia leo ikiadhiniwa adhana ya kwanza tu pale baada ya alfajiri, wakati alfajiri umeingia, adhana ya kwanza, baada ya adhana ya kwanza ukasoma wa idha waqa'atil waqi'a sura yote mpaka mwisho mara saba, kisha kuomba dua yako yoyote, basi Allah atakujibu dua yako na atakupa inshallah. Fanya hivi leo ili uepukane na njaa, ili uepukane na udarueshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Tuombe Allah atufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.